Hallelujah. Leo labda nianze kwa maswali alafu nitaanza kutiririka for a few minutes and then I will speak a word na nitaweka mkono juu yako. Amen. Ukiwa uko stranded, what kind of the word you need? Bwana Yesu asifiwe. Neno lipi ambalo unalihitaji Mungu aliweke kwa mtumishi wake, alitamke kwa ajili yako? That is our point of need today. Hiyo ndio eneo letu la uhitaji siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When you are stranded, what kind of the word? What kind of the word? Neno lipi ambalo unalihitaji unapokuwa uko stranded? Pale ambako umekwama, sio? Uko njia panda, sio? Vitu havieleweki, si ndio? What kind? Ni aina ipi, aina lipi la neno? Si kila neno litakufaa. Ni aina lipi la neno linatakiwa litamkwe with the voice of authority, with the voice of freedom. Linatakiwa litamkwe na sauti iliyobeba uhuru wako, na sauti yenye mamlaka. Ni aina ipi la neno? Ndio swali ambalo nimekuuliza. What kind of the words?
Neno la kutia nguvu.
Kutia nguvu.
Mungu anipe utulivu.
Mungu akupe utulivu.
Unatakiwa upate neno la maarifa kuhusu hiyo changamoto unaoipitia.
Jirani yangu hapa amesema kwamba anatamani kupata neno la authority la kwamba mapenzi ya Mungu yatimie kwenye situation.
Aya, sawa, mimi nakusanya majibu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji upate neno la kukusimamisha katika imani ili usiumbe.
Amen. Mimi nakusanya majibu tu. Baadaye nachukua nafanya sampling. Wala sikwambii yes or no. Nakusanya majibu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika struggle unatamani upate neno la faraja.
Neno la faraja, eh?
Kabisa.
Aya. Pale. Nataka tatu mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah?
You need a word of direction from the man.
A word of direction when you are stranded.
Yes.
Swali lingine? I mean, kwa swali, majibu lingine. Jibu lingine? Mnajitahidi, mnafanya vizuri, eh?
Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu atufungulie njia.
Mungu akufungulie njia, sawa. Mnajibu vizuri sana. Hapa.
Bwana Yesu asifiwe. You need a word of wisdom.
A word of wisdom, neno la hekima. Mzee wangu Bosco.
Bwana asifiwe. Tunahitaji neno la amani.
Neno la amani, eh? Tunaenda. Hakuna sio? Yaani leo angalau mzee Bosco amewafikisha karibia na Kanaani. When you are stranded, you just need a word of breakthrough. Nimesema neno gani? Breakthrough. When you are stranded, unapokuwa umefika, and I will show you in the Bible, kile ambacho unakihitaji ni neno lenye upenyo, upenyo, breakthrough, breakthrough, breakthrough. Neno lenye nini? Lenye upenyo. Sasa katika neno lenye upenyo ndani yake ndio kuna neno amani. Ndio nimemwambia mzee Bosco amewafikisha wapi leo? Yaani ndani ya neno breakthrough ndio kuna nini? I'll show you in the Bible. Bwana Yesu asifiwe. When you are stranded, unahitaji breakthrough. Unahitaji nini? Unahitaji breakthrough. Unahitaji neno ambalo unapokuwa uko stranded, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa udeclare, ukitamke breakthrough, upenyo, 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 upenyo. Unapokuwa umekwama, uko stranded, I will show you in the Bible, nakushauri Biblia. Neno ambalo unalihitaji ni neno ambalo ndani yake lazima libebe amani, lakini neno ambalo linaitwa upenyo, breakthrough. When you don't have money, hauna fedha, na ukishakuwa tu hauna fedha, maana yake na unatakiwa ulipe school fees au ulipe ada, ndio school fees, eh? Au ulipe rent. Hauna ndani yako ambacho kitakuwepo ni spirit of fear, hofu. Sasa hofu ikishakuwepo ndani yako, neno pekee ambalo litakaloweza kukuvusha, the word of breakthrough, neno la breakthrough, La upenyo. Upenyo. Lile neno la upenyo linavyotamkwa, kazi yake ni kwenda kudilute, kwenda kuyeyusha ile hofu. Kwa sababu hofu ikishakaa ndani tayari ni another authority, ni utawala mwingine. Kwa ile hofu inavyoondoka, maana yake ndani yako amani ikaingia. Amani tu ikishaingia, maana yake upenyo kwenye kile ambacho unakihitaji unaupata. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa uko stranded, umekwama, vitu vimegeuka chini juu, na ukamwambia Father, I just need a person with authority. Namtaka mtu mwenye mamlaka anitamkie tu breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Lord God, katikati ya hali nilionayo, nahitaji kinywa chenye mamlaka ulichokiamini na ukaweka nguvu ndani, kinitamkie tu neno breakthrough, upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wenye authority anaweza akakutamkia neno breakthrough, ukaona amekutamkia neno very simple lenye maneno machache, lakini ni yeye. Listen to me. God cannot trust a person. Mungu hawezi kumwamini mtu mpaka ahakikishe huyo mtu amegraduate from the University of Adversity. Mungu anapomtumia mtu as a vessel, anapomtumia mtu kuwa chombo chake, waga anahakikisha ameshampitisha kozi mbalimbali za kumwamini, kozi za matatizo, ili huyo mtu anaposimama mbele ya mtu mwenye changamoto, anapotamka lile neno, lile neno liweze kuwa na matokeo kwenye maisha ya huyo mtu. Listen to me. In any situation, kwenye hali yoyote ile, kuna funzo ambalo Mungu waga analiachilia kwenye maisha ya mtu. Hauwezi ukasimama ukamwambia mtu I speak a breakthrough, I speak a breakthrough, I speak a breakthrough, wakati hujawahi kufika mahali kwenye maisha ukawa stranded. Okay, tukimbaga hivi, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, Yesu ajua shida.
Zetu aweza kutuokoa. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Sasa kwa nini tunasema hapana rafiki kama Yesu? Ni kwa sababu Yesu, how can Jesus feel your problem? Yesu anawezaje akawa the part of your problem? Yesu anawezaje kuwa sehemu ya tatizo lako kama Yesu hajawahi kuwa kwenye tatizo? My prayer today is very simple. Breakthrough, upenyo. Lakini upenyo ni kipindi gani? Ni kipindi ambacho uko stranded. Ni kipindi ambacho uko stranded. Ni kipindi ambacho yuko somewhere. Roho imejaa hofu, roho imejaa mashaka, roho imejaa maumivu. You just need a word from the person of the authority. Unahitaji neno kutoka kwa mtu mwenye mamlaka, akwambie tu I speak breakthrough in your situation. Natamka upenyo katika hali yako. Natamka upenyo katika hali yako. Anapotamka, anatamka upenyo. Kitakachojengeka ndani yako ni amani, na hiyo amani ikishajengeka ndani yako, maana yake tayari hiyo amani ina provoke, inachochea your miracle. Hiyo amani inachochea muujiza wako. Hallelujah. So when I speak breakthrough, upenyo, manake kama uko stranded, umefika mahali uko stranded, umefika mahali huelewi, umefika mahali hata kama unaelewa lakini njia hauioni. Hili neno linapotamkwa na kinywa cha mwenye mamlaka, maana yake hili neno linaenda kutengeneza njia mahali ambako hakuna njia. Hili neno linaenda kutengeneza barabara maana ambako hakuna barabara. Let me tell you something. Let me tell you something. Wale jamaa walivua samaki usiku kucha, Hawakupata kitu. Alihitajika tu Yesu awaambie, nipeni boti yenu twende. Na walipofika kule, Yesu alipoambia waweke nyavu, maana yake alitamka upenyo kwao. Ndio maana walipoweka nyavu kwenye maji, samaki walipata wengi sana. Unapotamkiwa neno lenye upenyo kwenye maisha yako, maana yake kile ambacho ulikuwa unapata katika uchache kinapatikanika katika wingi. I speak breakthrough, I speak breakthrough, I speak breakthrough. Natamka upenyo in the mighty name of Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Punguzeni paragraph kwa Mungu ambazo hazina logic. Paragraph nyingine zinakuongezea manunguniko na sio bubujiko. Tofautisha maombi yenye bubujiko na maombi yenye manunguniko. Muulize jirani yako, unaombaga kwa kunungunika au kwa kububujika? Haleluya. Kuna mtu alikuja kwangu na karatasi, nondo zimejaa. Nondo zimefanyaje? Zimejaa. Yaani nondo, yani kaorodhesha nondo zimefanyaje? Zimejaa. Ananiambia, Pastor, najiandaa na msimu mpya. Nondo zimejaa. Nikacheki zile nondo, prayer point karibia 18. Nikamwambia zote hizi Mungu anazisikiliza. Akaniambia, Baba, kabla tujaomba anajua nia zetu. Kabla tujafanyaje? Kabla tujafanyaje? Sasa nikasema let me measure, ngoja nimpime, nimpe half an hour. Nimsikilize, nitajifunza kitu. Akaanza kunielezea hapo with a lot of scriptures na mistari mingi. Nikachukua karatasi yake nikaichana. Nikamwambia, what you need in your life is all a breakthrough kwenye new season. Akaniambia, Baba, hapo na hoja ya kiwanja, na hoja ya kujenga, nina hoja sijui nibadilishe mtoto wangu shule, nina hoja sijui kijijini kwetu nikafanye nini, nina hoja 1 2 3, mbona umezipuuzia? Nikamwambia just go, nenda tu kwa amani ya Bwana. What you need, breakthrough, breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mbona neno lenyewe ni dogo, Mungu atanielewaje? Nikamwambia no, kuna prayer codes. Bwana Yesu asifiwe. Kuna prayer code. Kuna prayer code. Na siku zote ukishajua kodi yenye uhitaji wako, hautamkasirikia Mungu. Kwa kuwa ni mwanadamu, hautakwepa huzuni ya roho. Nishafundisha kwa habari ya huzuni ya roho, ambayo siku zote waga inakaribia, waga huzuni ya roho ni ile hali ya maumivu ambayo mtu anayapata kipindi ambacho ndio cha breakthrough yake, kipindi ambacho ni cha upenyo wake. Nikafundisha nikasema, kipindi ambacho Kristo Yesu anaelekea kwenye upenyo wenye kutikisa dunia, ndipo mahali ambako alilia kwa uchungu akamwambia, Baba, ikiwezekana niepushe na hiki kikombe. Nikasema huzuni ya wakati huu ni huzuni ambayo hakuna mtu yoyote anayeweza akaituliza. Nikasema kwenye huzuni hii mara nyingi ndio inapokuwepo jaribu la mtu kuendelea kukaa kwenye safari au kuquit kwenye safari. Wangapi wanakumbuka nilifundisha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa upo kwenye yale namna hiyo, a prayer, a word, neno ambalo unatakiwa ulipeleke, neno ambalo unalihitaji, the word of breakthrough, neno lenye upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno lenye upenyo, sio a lot of words. Neno lenye upenyo ambao unalitamka katika hali ya kuwa kwenye bubujiko. Haleluya. Nisomee Yohana 20 mstari wa 26.
Kitabu cha Yohana mlango wa 20 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema after 8 days, after 8 days, baada ya siku ngapi? 8, Yesu Kristo amekufa. Na Hawa wanafunzi ni lazima walikuwa wanafia, wana hofu kwamba kama wameweza kumuua Rabi mwalimu wetu, kama kinara wetu, kielelezo chetu, wameweza kukimaliza kumuua. Na kipindi kama hiki ni kweli neno la tumaini kwa habari ya kwamba atafufuka walikuwa nalo, lakini si kwa kiwango hicho. Kwa hiyo paka wakaenda wakajifungia milango, wamejifungia, maana yake walikuwa wako stranded. Paka wanajifungia, maana yake walikuwa wamekwama, hawana mwelekeo mwingine. Na naamini kabisa kwenye different streets, mtaani, kwenye maeneo mbalimbali ya mtaani, lazima habari ambayo ilikuwa inasikika ni kifo cha Yesu. Lazima everywhere, lazima magazeti yaliandika, lazima watu waliandika kwenye mitandao kwamba yule aliyekuwa anaponya, yule aliyekuwa anasema baada ya siku tatu atafufuka, he is no more, he is no more, hayupo tena. Kwa hiyo hizi taarifa za mtaani zilitengeneza hofu, wanafunzi wakapoteza mwelekeo. Ndio maana wakaenda wakajifungia. Walijifungia kwenye milango yote, wamekaa wamejifungia, wamekaa wanasubiria, na walikuwa wana hofu. Hofu waliokuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana, mashaka waliokuwa nayo yalikuwa ni makubwa sana. Wako stranded. Remind you, hawa wameona Yesu akifufua, hawa wameona Yesu akiponya, hawa wameona Yesu akifanya miracles. Hawa wameona, walishuhudia mpaka yule mwanamke alienda akasalenda kwenye miguu ya Yesu, akampulizia Yesu manukato mazuri. Wakiwa kwenye nyumba ya yule mtoza ushuru. Hawa wamemuona Yesu akimwambia mtoza ushuru ya kwamba Zakayo, shuka, mimi ni mgeni wako. Wameshuhudia wa kila karamu, wameshuhudia kila wema wa Mungu kupitia Kristo Yesu. Lakini ilifika mahali walikwama. Ilifika mahali walikwama. Siku zote Mungu akitaka kubadilisha level ya maisha yako, siku zote Mungu akitaka kubadilisha kiwango cha maisha yako, ni lazima utafika mahali utakuwa stranded. Ni lazima utafika mahali utajiona umekwama. Unapofika mahali ukaona umekwama, jua Mungu amekuamini kwa ajili ya kiwango kingine. Jua Mungu amekuamini kwa ajili ya kiwango kingine. Unapofika mahali umekwama, don't worry about your situation. Usijali juu ya hali yako. Unapofika mahali umekwama, jua wakati wako umefika. Jua the time has arrived and the time is now. Jua wakati umefika na wakati ni sasa. Listen my neighbor, unapoona nimefika mahali niko stranded, unapoona nimefika mahali nimekwama, unapoona nimefika mahali sina mwelekeo, jua kuna level naenda, jua kuna kiwango naenda, jua kuna kiwango naenda. Mungu asingenituma neno hili kama hakuna mtu anayepelekwa na kiwango kingine hapa. Mungu asingenipa neno hili kama hakuna anayepelekwa another level. Today I'm here to uplift you. Today I'm here to change your level. Leo niko hapo nibadilishe level yako. Leo niko hapa nibadilishe level yako. You just need a word. Unahitaji neno. Naye amenipa nikwambie, whenever tarapata neighbor, mwambie jirani yangu, unapoona nimekwama, unapoona nimefika mwisho, jua kuna kiwango naenda, jua kuna kiwango naenda, jua kuna kiwango naenda.
Unapoona nimekwama mahali, unapoona madeni ni mengi, alafu bado unamtumaini Bwana. Unapoona ziki ni kubwa, alafu bado tumaini lako ni kwa Mungu, jua kuna mahali unaenda, jua kuna mahali unaenda, jua kuna mahali unaenda, jua kuna mahali unaenda. Usikae kiasara hasara, watu hawawezi wakakuelewa. Na siku zote usitafute kueleweka kwa watu, siku zote usitafute kupata tafsiri kwa watu. Hakuna mwanadamu mwenye tafsiri ya hatua za mtu. Mwenye tafsiri za hatua za mtu ni Yehova Mungu aliye hai. Are you here somebody? Are you here? Wanafunzi waliotembea na Yesu, wanafunzi walioona miujiza ya Yesu, wanafunzi waliouona ukuu wa Yesu, walifika mahali wakawa stranded, wakafika mahali wakachoka, walifika mahali hawakuelewa, wakafunga milango yote, walilia mpaka ikafika kipindi wakaacha kulia, wakabaki tu wamejifungia ndani. Ukiona mtu amefikia hatua hiyo, hata kama unamuona anaanguka, jua kuna mahali Mungu anampeleka, jua kuna mahali Mungu anampeleka. Ndio maana mbegu ili yote lazima ioze chini, ndio mbegu itatoa mche. Wakikuona unaoza chini, jua kuna level unaenda, jua kuna kiwango unaenda, jua kuna kiwango unaenda. Na hiki si kiwango cha kubabaisha, hiki si kiwango cha povu la Pepsi, hiki si kiwango cha povu la Sprite, hiki ni kiwango cha kwenda ng'ambo nyingine, hiki ni kiwango cha kwenda ng'ambo nyingine. I see your new level today. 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 I see your new level. Naona kiwango kingine kwenye biashara, kiwango kingine kwenye kazi, kiwango kingine kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uzao. Everywhere, everywhere. Ninaona things that are turning around. Ninaona turning around. Ninaona vitu vikigeuka to another level, to another level, to another level. Unapelekwa kiwango kingine. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of good disciples. Ukimtoa yule aliyepokea hongo, ukimtoa Yuda, the rest of them walikuwa wamejifungia mahali, wanamsubiria, wamefunga milango, wamefunga milango, wanaogopa kutoka nje watamalizwa, wanaogopa wakitoka nje watanyoshewa kidole, wanaogopa wakitoka nje watu watawateketeza, wakiwa wako stranded. Hawalabashakarabasa kabara. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anawatokea hawa jamaa wakiwa wako stranded. Anapowatokea anawaambia amani nawapa, amani nawapa. Anawaambia I speak breakthrough. Anawaambia kitu ambacho mnahitaji sasa is only the word of peace. Neno ambalo mnalitaka sasa ni neno la amani. Yesu anatamka the word breakthrough. Anawatamkia upenyo, anawatamkia upenyo, anawatamkia upenyo katikati ya mazingira waliokuwa nayo. Yesu anawatamkia upenyo. Yesu anawaambia kuna level mnaenda, mimi ndo niliyekufa na baada ya siku tatu nimefufuka. Kazi nilizozifanya ninyi mtakuja kufanya kuliko hizi, lakini nawatamkia neno amani. Hiyo ndo breakthrough mnaoitaka, huo ndio upenyo mnaotaka. Maana nikisawatamkia hili neno, ndipo Roho Mtakatifu atakuja juu yenu kwa nguvu, nanyi mtaenda kuwa mashahidi wangu everywhere. Nimetumwa nikwambie hivi, wakati wa kufungifungia kwenye milango umeisha. Wakati wa biashara yako kufungiwa imeisha. Wakati wa ujuzi wako kufungiwa umeisha. Wakati wa kubaki kinyonge umeisha. Wakati rabasaka bataya rimashaka masaka rekatarabasa korimanda ramanda andaramashakaba. Yesu anawaambia amani nawapa, I speak a breakthrough. Yesu anatamkia neno lenye upenyo. Yesu anatamka upenyo juu yao. Anasema I speak a breakthrough. I speak a breakthrough. I speak a breakthrough. Amashakabata. Anawaambia mtasubiri hapo hapo, alafu Roho atakuja juu yenu, nanyi mtakuwa kielelezo. I'm so happy for us today. Ninayo furaha kubwa kutangaza ya kwamba baada ya prayer of today, baada ya neno breakthrough leo, Mungu anakufanya kuwa kielelezo. Mungu anakufanya kuwa kielelezo. Mungu anakufanya kuwa kielelezo. Mungu anakufanya kuwa kielelezo. Yesu anawaambia arabashakataya karabasokobikapa korimanda ya manda kapa koribashakapa. Yesu anasema I speak breakthrough. Anawaambia, anawatamkia upenyo, lakini huu upenyo hapa hapa mlikozaraulika, hapa hapa ambako mmekuwa na hofu, hapa hapa ambako watu wamewashambulia, ndiko hapa Roho wangu atashuka, ndiko hapa Roho wangu atashuka, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kila mahali. Nasema I change your level, go to another level, go to another level, nenda kwenye level nyingine. Wangapi wanaamini leo historia inabadilika? Wangapi wanaamini leo level zinabadilika? Level zinabadilika. Uchumi wako unabadilika, afya inabadilika, everything turn around. I speak it turn around. I speak it turn around. Wacha vitu vigeuzwe na Yehova, wacha vitu vigeuzwe na Yehova, wacha mambo yageuzwe na Yehova. Umeyageuza mwenyewe vya kutosha, but today in the mighty name of Jesus, let my God change your situation. Let my Father change your situation. Yuko Mungu mbinguni jemeni. Mungu wetu hakai kwenye maboksi jemeni. Ajapo tukawaisha, ajapochelewa kwa ajili yetu, anazidi kutuimarisha. Ajapo ramasakaba korimanda ramataka ripo. Woo. Hallelujah. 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 I speak a breakthrough for you. Natamka upenyo juu yako. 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 Nasema saa imefika. The time has arrived and the time is now. Wakati umefika na wakati ni sasa. Natamka breakthrough. Natamka upenyo. Yesu anawakuta amejifungia. Jamaa wamejaa hofu, jamaa hawajielewi. Yesu anawaambia sikilizeni wakina Tomaso, rimashakabataya, mmekaa humu ndani, mji mzima wanajua mmejifungia kwa sababu ya wasiwasi, lakini Mungu hajawahi kwenda likizo. Mungu hata hajui likizo ikoje. Mungu hajui hata holiday ikoje. Mungu anachojua lazima akufanye kuwa kielelezo. Nasema nenda ukawe kuwa kielelezo, nenda ukawe kuwa kielelezo, nenda ukawe kuwa kielelezo, nenda ukawe kielelezo. Nasema kila kielelezo kinabeba ishara. Beba hizo sign and wonders, beba hizo ishara na maajabu. Utaenda kwenye interview alafu watakuuliza hivi ni wewe, au watakuuliza maswali mengi. Watakachosema ni nini? Watasema it is well, how much can we pay? Tukulipe kiasi gani? Nasema yoyote hapa atakayekwenda kwenye interview, Mungu atamfanya kuwa mark, Mungu atamfanya kuwa kielelezo. Receive the power, receive the power, receive the favor, receive the breakthrough. I speak a breakthrough. I speak a breakthrough in the mighty name of. Listen to me. Level attract levels. Kiwango uvuta kiwango kingine. Kuna kiwango kikaa, hakuna ambaye utamuattract.
Sasa ili Mungu akupeleke to another level, lazima a change your life. Let me tell you something. Kuna level ukikaa, hauwezi ukaingia VIP airport, utakuwa unatulia huku kwingine, wakati kuna mtu anapita VIP na anahitaji what is inside you, kwa sababu wewe ni spirit na ndani ya roho yako Mungu amewekeza madini. Hallelujah. Nikuvuruge. My Bible is very clear. I was even jana nilikuwa nafundisha somewhere, nikawaambia watu hivi, Tanzania popote inakwenda, breakthrough ya Tanzania ipo kwenye madini, sio gold, sio dhahabu. Dhahabu inachimbwa Zambia, dhahabu utaipata Zimbabwe, dhahabu utaipata South Africa, dhahabu you can get anywhere around the world. Lakini kuna resource, kuna rasilimali moja ambayo inapatikana Tanzania tu, inaitwaje? Inaitwa Tanzanite. Ile Tanzanite ndio resource, ndio spirit ya nchi. Katika spirit ya nchi nipo kwenye Tanzanite. Utakugusa uchumi wa rasilimali za nchi, gusa Tanzanite. Nikawaambia kwenye Ayubu 32:8, maandiko yanasemaje? There is a spirit in a man. Kuna roho ndani ya mtu, na hiyo roho ndani ya mtu ni Mungu aliweka pumzi yake ili huyo mtu aweze kupata akili. Nikawaambia kila aliyeumbwa na Mungu ndani yake kuna spirit ambayo Mungu ameweka madini ya kutosha humo ndani. Kwa ukiona kuna saa umefungiwa milango, jua kabisa kuna level unaenda, kwa sababu spirit iliyoko ndani yako si ya kwako. Yuko aliyeweka pumzi ambaye hatakubali paka kieleweke, hatakaa kimya paka kieleweke, hatakaa kimya paka kieleweke. Nasema receive the grace of money. Pokea neema ya fedha, pokea breakthrough ya fedha, pokea breakthrough ya fedha. What is inside you kita attract another level of money. Kilichopo ndani yako kitagusa kiwango kingine cha fedha. Kubarikiwa na Mungu sio dhambi, kuwa na shekeli sio dhambi, kutokuwa na hela ndio dhambi. Haleluya, haleluya. Kutokuwa na hela ni dhambi. Yuda singemsaliti Yesu. Ndio maana kwenye maisha kuna mtu unaweza kumuona na hela, kumbe ana njaa. Biblia inasema hivi, nafsi ya mtu mwenye njaa waga haishibi kwenye shekeli. Mtu anaweza akavimbiwa pilau, lakini bado akasema asimpe mwenye uhitaji, akasema nakiweka kwenye fridge kwa ajili ya kiporo. Wazungu hawakutengeneza fridge ili tuhifadhi viporo. Haleluya, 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 haleluya. Waliobuni friji walituwekea ili vitu viwe na ubaridi, sio tuweke viporo vya kukaa wiki, kukaa wiki mbili. Biblia inasema nafsi ya mtu mwenye njaa haishibi. Ndio maana kuna mtu anapokea mshahara mkubwa kuliko wewe, lakini bado anakukandamiza. Jua huyo ana njaa, lakini mwache akukandamize, kwa sababu chumba cha juu kinakuhusu. Pasipo huyo hauwezi ukakaa chumba cha juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama wanafunzi wangekuwa wako scattered, wengine wameenda Galilaya, wengine wameenda Yerusalemu, wengine wameenda wapi? Sisi Israeli tulifika kwenye iko chumba ambacho jamaa walikuwa wamejifungia humo ndani. Laiti wasingekuwa wamejifungia humo ndani, neno upenyo, Yesu asingeweza kumfuata mmoja mmoja. Ilibidi katika idadi yao awatamkie neno breakthrough ili wavuke waende ng'ambo. Kuna vitu kwenye maisha yako vinaweza vikawa vimeharibika vyote kwa wakati mmoja, na wasioelewa wanaopitia wanaweza wakaona wewe una dhambi sana, wao ni watakatifu. Na failure mojawapo kwenye maisha yako ni kujiona wewe unastahili kuliko mwingine. Hiyo that is one sign of failure. Yesu Wako scattered, asingeweza kuwatamkia hili neno, wangebahatika wachache. Ilibidi wakae wote na matatizo yao kwenye one point, hapo hapo kwenye eneo moja. Yesu anakapotokea awatamkie tu, I speak breakthrough, I speak breakthrough. Don't worry about your problems. Hata kama zote ziko kwenye one plate, hata kama zote zipo kwenye one plate. Ndio maana watu wakatengeneza menu, wakasema kuna menu inaitwa combo. Hii combo ni accumulation ya kila kitu. Hii combo inaweka kila kitu. Ndio maana wengine wakabuni kisinia. Kwenye kisinia kuna kila aina ya chakula. Maana yake watu wanapiga pafu pale pa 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 kwa pamoja. Let me tell you something. Katika sinia ulionayo, Mungu atakupeleka another level. Mungu atakupeleka another level. Mungu atakupeleka another level. Mungu atakupeleka another level. Mungu atakupeleka another level in the mighty name of. Let me tell you something. Kuna matatizo yanatuzunguka kila siku, lakini haya matatizo yanatutengenezea sisi uimara mbele ya Mungu aliye hai. Yanatengeneza sisi uimara mbele ya huyu Mungu aliye hai. Yanatuzidi kutuimarisha mbele za huyu Mungu aliye hai. Leo nimetumwa katikati ya matatizo zaidi ulionayo, katikati ya changamoto ulizonazo. My prayer today is very simple. My prayer today is very simple. I speak breakthrough, breakthrough, breakthrough. That is my prayer today. I speak breakthrough, breakthrough today. Natamka upenyo, upenyo, upenyo. If you believe, kwenye ukiamini nachokutamkia, you will go and receive your miracle. Utapokea upenyo kwenye maisha yako. Utapokea upenyo kwenye maisha yako. I speak breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough. Na ukawe kielelezo. Na ukawe kielelezo. Nasema utafanyika kuwa. Haleluya. Unajua nilishangaga chuo kikuu. Kuna watu tunawasoma ameweka theory. Unajikuta kwani tunasoma theory ya huyu mtu? Kumbe kuna siku alikutana mambo magumu akawa stranded. Maswali magumu yakamsaidia kutengeneza theory. Akaandika article ambayo dunia nzima wanasoma. Na mimi nasema kwenye familia yako, nenda ukawe kielelezo. Watu ambao watafilisika watakuja kujifunza kwako. Watu ambao wataamua kumwamini Mungu watakuja kujifunza kwako. Nenda ukawe kielelezo kwenye biashara. Nenda ukawe kielelezo kwenye kazi. Watu watakuuliza uliingiaje kwenye hii biashara? Uliingiaje kwenye hii kazi? Utawaambia there is a day. There is a day. Kuna siku tu niliambiwa breakthrough. Kuna siku tu niliambiwa breakthrough. Nikanyanyuka, nikasema it is done for me. Imekamilika kwangu. Imekuwa kwangu. I uplift your life. Nainua maisha yako. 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 Nainua maisha yako kwa mamlaka niliyopewa na Yehova, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliyeniita. Natamka breakthrough. Natamka upenyo. Natamka upenyo. Natamka upenyo. Upenyo. Madeni sio sehemu yako. Magonjwa sio sehemu yako. Aibu sio sehemu yako. Kukataliwa si sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako. Anguko sio sehemu yako. I speak breakthrough. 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 Today is your day. Wherever you are, stand up. Today is your day. Baba David one day alisema, umefundisha mikono yangu vita. Umefundisha mikono yangu vita. Na maisha ya mtu umeweka kwenye hiyo mikono. Ndio maana mkono mmoja Mungu umebeba utajiri na heshima. Ndio maana mkono mwingine Mungu umebeba wingi wa siku. Father, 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 Keeping God. Alpha and Omega. Covenant keeping God, covenant keeping God, covenant keeping God, covenant keeping God, covenant, covenant. Wewe ni Mungu usikae maagano. Wewe ni Mungu ambaye unaweka agano. Covenant keeping God.
Covenant God, you are covenant keeping God.
Wewe ni Mungu usikae maagano. Covenant keeping God, covenant keeping God. Lord, I bless their hands. Lord, I bless their hands. Lord, I bless their hands. Mungu nabariki mikono yao. Father, nabariki mikono yao. Lord, nabariki mikono yao. Walioko online, popote walipo, nabariki mikono yao. Because today is our day, my Lord. Leo ni siku ya Mungu kwa ajili yetu. Father, in the mighty name of Jesus. Hiyo mikono Mungu, ibebe moto lao. Hiyo mikono ibebe wivu wako. Na Mungu atakapoenda kuiweka kwenye vifua vyao, watakapoenda kuiweka kwenye nafsi zao, watakapoenda kuweka kwenye nafsi zao, lile neno ya kwamba you are covenant keeping God, you are covenant keeping God, likatimie juu yao. Hiyo mikono itabeba authority ya kufunguliwa kwako waliofungwa. Hiyo mikono kuna wengine itaachilia breakthrough. Kuna wengine itaachilia ukombozi na breakthrough. Soon, soon, nyosha tu mikono yako juu. Nyosha tu mikono yako juu in the mighty name of Jesus. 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 Thank you, my Father. Thank you for the voice of freedom. Thank you for the voice of authority. Thank you for the voice of the freedom. Thank you for the voice of authority. Thank you for the voice of freedom. Thank you for the voice of authority. Thank you for the voice, my Lord. Something is taking over. Kuna kitu kinafanyika. My prayer today is very simple. Kila kitu nimekitamka when I was preaching. Now it's the manifestation of you to receive the power. And now the manifestation of you to receive the power. And now the manifestation. Rimanda, rimanda. Father, I know when the person is stranded. Father, I know mtu anapokuwa yuko stranded. Najua mtu anapokuwa amefika mahali there is no way. But you are the Lord who is making a way when there seems to be no way. Father, I know this month kuna access inaenda kuziachiliwa kabla tujamaliza huu mwezi. Kuna access inaenda kutupa in the mighty name of Jesus. Gusa, gusa kwenye nafsi yako, gusa, touch, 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 touch. Mikono yako yote miwili weka. Weka mikono yako yote miwili. Something is taking over. Something is taking over. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Yes, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Yes, atarara. Korabasakaba. Korobotika masakaba. Katarabasakataraba. Karabasakarabada. Korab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 a. Nitahesabu paka 9 hapa. Nitahesabu paka 9 hapa. Answers be everywhere. Nitahesabu paka 9. You are the Lord, my God. You are the Lord, my Father. Orimashandaramazandaya. Forabasakabataya. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza, kitarabasa. Kwa mara ya pili, mara ya pili, kwa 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 mara ya pili. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa mara ya tatu. In the mighty name of Jesus. Nasikia neno hili ndani yangu. Kwa nini Mungu amkumbuke? Hili ndio neno ambalo nalisikia. Hili ndio neno ambalo nalisikia ukiwa umeweka mikono kwenye kifua chako. Nasikia neno hili kwamba kwa nini Mungu amkumbuke? Nasikia neno hili kwamba kwa nini Mungu amkumbuke?
Nasikia hili neno ya kwamba kwa nini Mungu amkumbuke. Nasikia hili neno ya kwamba kwa nini Mungu amkumbuke. Kwa nini Mungu amkumbuke? Hili ndio neno ambalo nalisikia ya kwamba kwa nini Mungu akukumbuke? Kwa nini Mungu akukumbuke? Kwa nini Mungu akukumbuke? Kwa nini Mungu akukumbuke? Na mimi nawaambia, when it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. Something is taking over. Something is taking over. Something is taking over. Something is taking over. In the mighty name of Jesus. Wamefungiwa kwenye kile chumba kwa muda mrefu sana. Wako stranded kwa muda mrefu sana. Na huu ndio wakati wao. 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 Hawa naowazungumza hawa. Hawa naowazungumza hawa, hawa naowazungumza, huu ndio wakati wao. Huu ndio wakati wao. Huu ndio wakati wao. Hawa naowazungumza, huu ndio wakati wao. Huu ndio wakati wao. Huu ndio wakati wao. Huu ndio wakati wao. Kuna neno naenda kulitamka kwa ajili yao sasa. Huu ni wakati wao. Hawa naowazungumza hawa, wako watano, unasikia hali ya kupiga sana kifua chako. Kuna hali unaisikia ndani ya kifua chako. Mungu ananiambia it's your time now. Mungu ananiambia it is your time now. And that is your word. Ya kwamba huu ndio wakati wako sasa. Ya kwamba wewe ndio kielelezo. Wewe ndio kielelezo. Wewe ndio kielelezo. It is your time now. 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 Huu ni wakati wako sasa. Hili neno linaenda. Hili neno linaenda. Linaenda, linaenda, linaenda. It is your time. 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 Mara ya nne, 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 it is your time. Mara ya tano, it is your time. Mara ya tano, huu ni wakati wako. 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 Kuna watu kabla ya kumaliza mwezi wanaenda kumaliza kara, wanaenda kupata kazi. Andaramasatara, utasimama mbele ya watu na Mungu atanyosha kibali kikubwa kwako. You'll go wherever you go. You'll go wherever you go. Na Mungu atakutambulisha. Na Mungu atakutambulisha. Nisikilize Raheli, hiki ni kipindi chako. Nisikilize Raheli, hiki ni kipindi chako. Mungu amekukumbuka. Mungu amekukumbuka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mara ya sita. Mara ya sita katika mikono hiyo hiyo kuna kitu Mungu anakipitisha. Mara ya sita kwenye mikono hiyo hiyo kuna kitu Mungu anakipitisha. Kwenye mikono hiyo hiyo kuna kitu Mungu anakipitisha. Nikifika 9, something will be done. Kuna kitu Mungu anakipitisha. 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 Mara ya saba, mara ya nane, toa mikono yako, nyosha tu mkono wako wa kulia peke yake. Nyosha mkono wako wa kulia tu peke yake. It is true. Milango imefunga. It is true, kila kitu kimefungwa. It is true, kila kitu kimeharibika. It is true, it is true, kila kitu kimefunga. It is true, ni kweli kila kitu kimefunga. Ni kweli kila kitu kimeharibika. It is true, it is true. It is true, kila kitu kimefungwa. It is true, kila kitu kimefungwa. It is true, kila kitu kimefungwa. But there is a word. Liko neno naenda kutamka sasa.
Hili neno mapepo hayataweza kuvumilia hili neno, na giza lilokuzuia litaweza kuvumilia, na wale waliosababishwa wakafunga milango hawataweza kuvumilia. I speak a breakthrough in the mighty name of Jesus. I speak a breakthrough, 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 breakthrough. Natamka upenyo in the mighty name of Jesus. Evil spirit, check out. Evil spirit, check out. Evil spirit, hautazuia breakthrough yao, hautazuia upenyo wao. Evil spirit, hautazuia upenyo, hautazuia upenyo. Evil spirit, evil spirit, hautazuia upenyo, hautazuia upenyo, hautazuia upenyo. Witchcraft, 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 uchawi, uchawi, hautazuia upenyo wako, hautazuia upenyo wako. Mizimu ya kwenu haitazuia huo upenyo, mizimu ya kwenu haitazuia huo upenyo, haitazuia huo upenyo, haitazuia huo upenyo. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. Kuna mtu anapona tumbo, kuna mtu upenyo wake umefungwa kwenye ugonjwa wa tumbo, umefungwa kwenye ugonjwa wa tumbo. Hiyo operation haitafanyika, hiyo operation haitafanyika. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Kuna matumbo Mungu anayakarabati, kuna matumbo Mungu anayakarabati, kuna matumbo Mungu anayakarabati. Kuna maji maji kwenye tumbo la mtu yanakaushwa sasa, yanakaushwa sasa, yanakaushwa sasa, yanakaushwa sasa. Where is your breakthrough? Where is your breakthrough? Where is your breakthrough? With the voice of freedom, with the voice of freedom, I command your breakthrough. I command your breakthrough. I command your breakthrough in the mighty name of Jesus. Naona kitu cha ajabu sana. Nenda kuweka kidole changu kikubwa kuliko vyote kwenye mkono wangu wa kulia, kwenye sikio langu, kwenye sikio langu naenda kuweka. Alafu kuna watu Mungu ananiambia taarifa zao za upenyo zinaenda kufunguliwa kama vile chemchemu ya maji iliyokuwa imefungwa kwa muda mrefu inavyoachiliwa. Karabasakaba zandarika maja riaba bazikabara, kama inavyoachiliwa ili ipitishe maji. After today you are going to experience this in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I speak a breakthrough of your information. Taarifa zako zinaachiliwa, taarifa zinaachiliwa, taarifa zinaachiliwa, taarifa zinaachiliwa in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I open, I open, I open, I open, I open, I open, I open. I speak a breakthrough. Nafungua, natamka upenyo in the mighty name of Jesus. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila barabara yangu, kila barabara yangu, kila barabara yangu inayopaswa kupitisha breakthrough. Listen to me. I'm going to make this prayer right now. Biblia inasema wao wana farasi, wao wana vitu ambavyo wanavitarajia, lakini sisi we have the name of Jesus. We have the name of Jesus. Na maana ya kugusa tu mkono wako wa kulia. So make sure umeunyosha juu. Spiritual una maana kubwa. The day you testify. The day you testify. Kuna siku na testify. I'm here to command your miracle. I'm here to command your breakthrough. Wanasema wow, wanatarajia farasi, wanatarajia vinavyoonekanika. But us, we have the name of Jesus. Let me tell you something. Kuna watu uliwatarajia, lakini wameishia kudisappoint. This is a time whereby Mungu anaenda kukuthibitisha. I speak breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough. Once I touch your hands, kuna kitu Mungu anakifanya concern breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough. When I was reading the Bible, I was wondering, wale ambao waliona Yesu akiponya na walioponywa na Yesu, wakati wanafunzi wanakimbia walikuwa wapi? I'm here to change your life today. I'm here to speak breakthrough for your life. I just need your hands. I'm here to speak breakthrough. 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 I'm here to speak, receive. I'm here to speak breakthrough, receive. I'm here to speak breakthrough. I'm here to speak breakthrough. It's a very simple word, but it will change your situation. Neno la kawaida lakini litabadilisha maisha yako. I'm here to speak breakthrough. I'm here to speak breakthrough. Sema katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote upenyo wangu lipo, mahali popote palipo na upenyo wangu, in the mighty name of Jesus, lango lipitisha upenyo wangu. Sema lango lipitisha upenyo wangu. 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 I command with the voice of authority, kwa neno la mamlaka, mahali popote palipo na upenyo wako uitike sasa. Mahali popote palipo na upenyo wako, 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 mahali popote palipo na upenyo wako. No more delay, no more delay, no more delay. In the mighty name of Jesus. Mahali popote palipo na upenyo wako, mahali popote palipo na upenyo wako, hapo hapo liko stranded. I speak breakthrough today. I speak breakthrough today. I speak breakthrough. I speak breakthrough. Hata nikishakuwekea mkono endelea kusimama. Pray, fungua kinywa chako, pray. Hata nikishakuwekea mkono endelea kuomba. Hata nikishakuwekea mkono endelea kuomba. I speak breakthrough. Hata nikishakuwekea mkono endelea kuomba. Speak a word. Speak a word. I speak a breakthrough. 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 I speak a breakthrough in the mighty name of Jesus. Omba, speak a word. Speak a word. Speak a word. Yes. Speak a word. He is a good God. He is a good God. He is a good God. Hallelujah. Glory.
Are you Lord God Almighty?
I speak breakthrough, breakthrough, breakthrough. Breakthrough, breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough.
Worthy the Lamb,
I speak breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough.
worthy the Lamb. You are holy,
I speak breakthrough. I speak breakthrough. Breakthrough. Breakthrough.
holy
Breakthrough. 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 Breakthrough.
are you, Lord God Almighty.
I speak breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough. I speak breakthrough. What's your need? I just speak a breakthrough.
Worthy the Lamb, worthy the Lamb.
I speak breakthrough. Breakthrough. Upenyo, upenyo. Upenyo.
You are holy,
Upenyo. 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 Go. Upenyo. Upenyo.
holy
Upenyo.
are you, Lord God Almighty.
Upenyo. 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 Upenyo.
Worthy the Lamb,
Upenyo.
Upenyo, take it. Upenyo, take it.
Worthy, you are holy.
Listen. Listen. Take it. Upenyo.
Holy is your name.
Upenyo.
Are you Lord God Almighty? Worthy the Lamb. Woo. You are holy. You are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy the Lamb. Is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God? Yeah. You are holy. You are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy the Lamb. Worthy the Lamb. You are holy. You are holy. Lord God Almighty. Worthy the Lamb. Worthy the Lamb. You are holy. You are holy. You Lord God Almighty. Worthy the Lamb. Is the Lamb. You are, you are, you are. You are holy. Are you Lord God? Yeah. Is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy, holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy, worthy, worthy. Worthy, worthy. Come on, worthy the Lamb. Worthy the Lamb. Worthy the Lamb.
Nyosha mkono wako. Today is your day. Today is your day. Nyosha mkono wako. Before I leave here, I want to speak something. Nyosha mkono wako. Today is your day. Ah, today is your day. Today is your day. Today is your day. Today is your day. Receive. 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 Receive.
Worship him, worship him, worship him. Worship him. Worship, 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 worship. Worship, go, go far, go far. Go. The new chapter, new season. Go. Worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him. Worship him, worship him. You have to go far today. You have to go far. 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 Go far. You have to go far. You have to go far. You have to go far. Oh. Jesus. God. Makanaka Jesu. Makanaka Jesu. Makanaka. Makanaka. Makanaka.
We give you glory. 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 Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Worthy, worthy, worthy. Worthy, worthy, worthy. We give you praise. We give you praise. We give you praise.
Makanaka Jesu. Makanaka Jesu. Mazuose. Mazuose. Ima mama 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 mama. Mwari mwari. Mwari mwari. Labasakata. God of Rabashataya. God of War. Iba ba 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 ba. Today is what day. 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 Mwinue tena. Today is what day. Today is what day. Today is what day. Take it. Take it. Take it. Take it.
Yeah. Holy, holy, holy. Worthy, worthy, worthy. Holy, holy, holy. Worthy, worthy, worthy. We give you praise.
I'm here to release. I wish you could know what is happening. I wish you could focus. God is here. God of breakthrough. God of breakthrough. God of breakthrough. Mungu anachokifanya sasa anakupa maradufu. Mungu anakupa maradufu. Mungu anakupa maradufu. In the power. Anakupa maradufu. Anakupa maradufu. Once I touch you, something is taking over. Anakupa maradufu. Anakupa maradufu. Anakupa, anakupa. Take it. Take it, take it. Father. Father. God of water. God of water. God of water. What's your need? What is your need? Breakthrough. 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 Anakupa maradufu, maradufu, maradufu. Ah, Elia akamwambia Elisha, utakapoona naondoka, just take it. Just take it. Just take it. Just take it. Maradufu. Maradufu.